بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia jahlul insan, ujinga wa mwanadamu au kutokuwa na elimu ya kisheria kwa mwanadamu. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, Al-Qur'anul Karimu kitabu ilmin wa ma'rifatin, Qur'ani tukufu ni kitabu cha elimu na ni kitabu cha maarifa au ujuzi mbalimbali. Wa hiya ma'rifatullah, nayo ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'rifatu tariqi almuwasilati ila ridwanihi wa jannatihi, na ni ujuzi ambao wa kumuonyesha mwanadamu njia ambayo itampeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na njia ambayo anayoiridhia Allah jalla fi'ula na kuipata pepo ya Allah jalla fi'ula. Wal-i'radu anhu, na yule ambaye atakwenda kinyume na Qur'an, na yule ambaye atakuwa tayari kuipiga vita Qur'an, jahlun yuaddi ila aljahli, ni ujinga ambao Unampelekea katika ujinga mwanadamu huyo. Wal insanu fi aslihi jahilun la ya'lamu shay'an, na mwanadamu asli yake ni mjinga. Mwanadamu huyo hafahamu chochote, hajui chochote. Walakinna Allaha an'ama alayhi, na lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu huyo biadawati iktisabi alulumi wal maarifi, kwa kuweza kumpa vitu ambavyo vitakuwa ni sababu ya kumfanya yeye kupata elimu na kumfanya yeye kupata maarifa na ujuzi mbalimbali. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatoa katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, wakati huo hamjui chochote, wakati huo hamna ujuzi wa jambo lolote. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwenu nyinyi masikizi, yani masikio ambayo yatamfanya mwanadamu aweze kuyatumia katika kusikilizia mambo. Wal absara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia macho ili muweze kuyatumia macho hayo kuangalia yale mambo ambayo yatakuwa na faida kwenu nyinyi. Wal afidata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wanadamu nyoyo. Lengo ni nini? Ili waweze kuyahifadhi yale mambo ambayo yataweza kuwasaidia katika maisha yao ya hapa duniani na kesho akhera. La'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema neema zote hizi ametupa kwa sababu tumshukuru Allah Jalla fi'ula. Kaangalie Suratu Nakhli aya nambari 78. Wa ma'a dhalik, pamoja na yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kutujalia neema hizi, fa innal insana bijahlihi, hakika ya mwanadamu kwa ujinga wake aliyokuwa nao, kad yusakhiru adawati iktisabi alilmi wal ma'rifa fima yadhurruhu, huenda akavidharau vitu kama hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyompa, ili avitumie kupata elimu, ili avitumie kupata ujuzi, akavitumia katika mambo ya kumdhuru mwanadamu kama huyo. Wayuatiluha an iktisabi ma yanfa'uhu, na akaacha kuvitumia katika mambo ambayo yatakwenda kumfaa mwanadamu huyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe, ametupa vitu ambavyo vitatusaidia katika maisha yetu kwa ajili ya kutafuta elimu na ujuzi. Jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa masikio, masikio ambayo tunatakiwa tuyatumie katika kuyasikiliza yale ambayo yanamridhisha Allah Jalla fi'ula. Lakini ma'al asafi shadid, leo masikio yanakwenda kutumika katika vitu ambavyo vya kumuudhi Allah Jalla fi'ula. Watu wanasahau kama haya masikio ni neema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza juu ya neema hii ya masikio haya. Kwa mfano, leo masikio haya mtu anaacha kuisikiliza Qur'an, anakwenda kusikiliza mziki. Leo masikio haya mtu anaacha kuyatumia katika kuisikiliza Qur'an, anakwenda kuitumia neema hii ya masikio kuyasikiliza yale mambo ambayo ya kumuudhi Allah Jalla fi'ula, kama mfano kusengenya, kama mfano kusikiliza uongo, kama mfano kusikiliza umbea. Mambo kama haya mwanadamu anapokwenda kuyafanya, Anakanusha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi alipokupa neema hii ya masikio. Lakini pia Allah jalla fi'ula, mimi na wewe ametujalia macho. Macho haya tunatakiwa tuyatumie kuyaangalilia yale mambo ya kumridhisha Allah jalla fi'ula. Tujifunze kwa kupitia macho kuangalia kwake mambo ambayo yanamridhi Allah jalla fi'ula. Lakini leo ma'al asafi shadid, watu wanakwenda kuyatumia macho haya kuangalia mambo ambayo yanamuudhi Allah jalla fi'ula, mambo ambayo yanamkasirisha Allah jalla fi'ula. Lakini pia ametupa na nyoyo sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Nyoyo hizi ni kwa ajili ya kwenda kuyahifadhi mambo ambayo yanamridhi Allah jalla fi'ula. Lakini leo ma'al asafi shadid, nyoyo ambazo tumepewa na Allah jalla fi'ula tunazitumia kwenda kuhifadhi chuki katika vifua vyetu, tunazitumia kwenda kuhifadhi kinyongo ndani ya vifua vyetu, tunatumia nyoyo kwa njia ya kumuudhi Allah jalla fi'ula. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake, wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanadamu ambao waliokuwa waovu wanakwenda kutumia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujifunza mambo ambayo yatawadhuru wao, mambo ambayo hayatokuwa na faida kwao, hayatokuwa na manufaa kwao. Kwa hiyo sisi moja kwa moja tunatakiwa neema ambazo Allah jalla fi'ula ametupa tuzitumie katika kuitafuta elimu ya kumjua Allah jalla fi'ula na elimu ya kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kaangalie Suratul Baqara aya nambari 102. Waqala Sufyanu ibn Uyayna rahimahullah, amesema Sufyan mtoto wa Uyayna, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, awwalul ilmi, mwanzo wa kupata elimu, husnul istima'i, mwanadamu anatakiwa awe na kusikiliza vizuri kwa yale ambayo kwamba anayoelimishwa ndani yake. Huu ndio mwanzo wa kupata elimu. Kama mfano leo hizi hutuba ambazo tunazozitoa ni elimu. Mwanadamu mwanzo wake wa kupata elimu anatakiwa awe na husnul istimai, usikilizaji uliokuwa mzuri, ayazingatie yale ambayo anayosikia kutoka kwa yule mwenye kumwelimisha. Thumma alfahmu, kisha mwanadamu huyu jambo la pili linalofuata ni ufahamu. Maana yake ni akili. Yule ambaye mwenye kutaka kulijua jambo fulani anatakiwa awe na ufahamu mzuri, awe na akili nzuri. Thumma alhifdhu, kisha steji ya tatu inayofuata ni pale anapokuwa ameyafahamu yale aliyofundishwa, anatakiwa ayahifadhi katika moyo wake. Thumma alamalu, kisha steji ya nne ayafanyie kazi yale ambayo kwamba anayoelimishwa. Thumma nashru, kisha steji ya tano anatakiwa ayasambaze na kuyaeneza, kuwafundisha wale ambao wasioyajua mambo kama hayo aliyoyasoma. Huu ndiyo mwanzo wa elimu kwa yule ambaye ni mwanadamu. Fa idha stamaa al-abdu ila kitabillah wa sunnati nabiyihi biniyatin sadiqa, na pindi anapokwenda kusikiliza mwanadamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biniyatin sadiqa, kwa nia iliyokuwa ya kweli, kwa yale ambayo ameyasikiliza kutoka kwa Allah jalla fi'ula na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ala ma yuhibbu Allah, ni kwa yale ambayo anayoyapenda Allah jalla fi'ula. Afhamahu kama yajibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumpa ufahamu, atakwenda kumpa kuelewa kwa yale ambayo kwamba aliyoyasikiliza kutoka kwa Allah jalla fi'ula.
Wajaala lahu fi qalbihi nura, na atajalia katika moyo wake mwanadamu huyo muangaza, yani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muangaza ambao utamuongoza katika yale ambayo anayoyaridhia Allah jalla fi'ula na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye kitabu Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadli, kitabu nambari 1 ukurasa 233, hayo maneno utakwenda kuyapata. Waqala Sahlu Atustari rahimahullah, amesema Sahal Atustari, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, ma usiya Allahu ta'ala bima'siyatin a'dhama min aljahli, hajawahi kuasiwa, hajawahi kukosewa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maasi yaliyokuwa makubwa zaidi kama alipokwenda kuasiwa kwa kupitia ujinga, kwa kutokuwa elimu na maarifa ya Allah jalla fi'ala. Qila fahal ta'rifu shay'an ashadda min aljahl, akaulizwa huyu bwana, je, kuna kitu ambacho unakijua ni kibaya zaidi kuliko ujinga? Qala, akasema naam, akasema ndiyo, kipo kitu ambacho ni kibaya zaidi kuliko huo ujinga. Akasema ni jambo gani? Aljahlu biljahli, ni ujinga uliopandamana. Yani ni mtu ambaye ni mjinga, kisha alafu katika ujinga aliyokuwa nao akawa na cheo juu ya ujinga aliyokuwa nao. Vipi? Anasema maneno haya, lianna aljahla biljahli, kwa sababu ya ujinga juu ya ujinga, yasuddu baba taallumi bilkulliyati, ujinga huu juu ya ujinga unakwenda kufunga na kuzuia ule mlango wa kupata elimu moja kwa moja. Faman dhanna binafsihi alilma, yule ambaye atadhania kwenye nafsi yake yupo na elimu na ili hali yeye mwenyewe hana elimu, ni mjinga. Kaifa yataallam, vipi atajifunza? Na haya ndiyo matatizo ambayo tuliyokuwa nayo leo. Leo mtu anakuja kuuliza swali, shekhe, kuna jambo fulani nahitaji kujua. Baada ya kumwelekeza lile jambo, ukamwambia Allah anasema hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, huwa mtu yule ana jawabu lake mfukoni. Anakwambia hata kama sikusoma, lakini shekhe huwezi kunidanganya. Unaona sasa matatizo haya. Yeye hakusoma, ni mjinga, lakini amekuja kuuliza kwa lengo labda la kutaka kujua. Anafahamishwa lile jambo ambalo halijui ili alijue. Anasema shekhe, hata kama sikusoma, lakini kunidanganya huwezi kunidanganya. Sasa huu ni ujinga juu ya ujinga. Kwa sababu gani? Nafsi yake inamdanganya ya kwamba yeye anajua. Vipi ataweza kujifunza kama yeye ndani ya nafsi yake anajua ni mjuzi, wakati yeye mwenyewe ni mjinga aliyepandamana juu ya ujinga? Nenda kwenye kitabu Mauidhatul Mu'minin min Ihya'i Ulumiddin, ukurasa 300 utakwenda kuyapata maneno hayo. Waqala Ibn al-Jawzi rahimahullah, Ibn al-Jawzi Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, i'lam, jua, anna albaba al-a'zama, ya kwamba mlango uliokuwa mkubwa, alladhi yadkhulu minhu iblisu ala nnasi, ambao anautumia sheitani kuingia kwa watu, huwa aljahlu, ni ujinga. Huu ndio mlango mkubwa ambao ibilisi anautumia katika kuwapoteza wanadamu. Anautumia mlango huu wa ujinga kukupambia jambo ambalo wewe utaona jambo hili lafaa kisheria. Kule kutokuwa na elimu kwako ukaona linafaa, ukaendelea kulifanya, hatimaye ibilisi yule ashakupoteza kwa yale unayoyafanya. Haupati thawabu, bali unapata dhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana huwa mashekhe tunalalamika leo. Ukija ukiangalia mtoto anapewa onyo kwa kupitia shekhe. Vipi anapewa onyo kwa kupitia shekhe?
Onyo linakuja pale mtoto anapokuwa anaipenda dini. Anapoipenda dini yule mtoto ikawa ameshikamana na masomo yake ya dini vizuri na anayafanyia kazi vizuri, basi utakuta mzazi au utakuta rafiki anamwambia mtoto yule, wewe wajifanya ni mtu wa dini dini sana, wewe shauri yako, wataka kuwa shekhe uwe kama mtu fulani, yeye mwenyewe fakiri, yeye mwenyewe masikini, ushekhe utakupeleka wapi wewe? Kuna wakati mmoja shekhe nawasikia wanafunzi, mmoja wa shule, mmoja wa madrasa, anamuuliza mwenzake, we mpaka sasa wasoma madrasa? Akamwambia ndiyo, mi mpaka sasa nasoma madrasa. Ah, sasa hiyo madrasa itakusaidia nini wewe? Anamwambia hapana, mimi nasoma ili niweze kuwa mtu ambaye naifahamu dini yangu vizuri. Akamwambia hapana, afadhali ukasoma shule. Shule utakuwa daktari, shule utakuwa injinia, shule utakuwa. Sasa unaona yule mtoto tayari ashajengwa mawazo na fikra ya kwamba wewe ukiwa shekhe utakuwa masikini, wewe ukiwa ustadha utakuwa masikini. Kwa hiyo leo mashehe, maisha yetu ni onyo kwa watu wengine ya kwamba wewe usisome dini ukawa shekhe fulani, ye shekhe fulani masikini fukara. Lakini huku kusoma haujaambiwa usome uwe shekhe. Huku kusoma ni kwa sababu ya manufaa yako wewe mwenyewe. Ile ibada leo unayoifanya, kama huna elimu ya ibada unayoifanya, ndugu yangu, ibada yako ni habaa manthura, haikubaliki kwa Allah jalla fi ula. Sheikh Zubadi anasema wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila ambaye anafanya amali yake pasipokuwa na ujuzi na ile amali ambayo anayoifanya, ile amali inarudishwa wala haikubaliwi. Sasa leo ni watoto wangapi wa Kiislamu wanafanya ibada zao na ili hali zile ibada wanazozifanya wala hawana ujuzi na maarifa kwa ibada ile mtu anayoifanya. Kisha akitoka pale ana 100% ya kwamba ibada yake imekubaliwa, huyo anakukuta viatu anakwenda, na ili hali hana elimu, hana ujuzi kwa ile ibada aliyokwenda kuifanya pale msikitini. Kwa hiyo kusoma dini haimaanishi ya kwamba uwe shekhe, haimaanishi ya kwamba uwe shaikha. Hii ni kwa sababu ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho gani? Mtume anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kutafuta hii elimu ya kisheria ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu, awe mwanamke awe mwanamume. Lazima uisome dini yako ili uijue dini yako inakutaka ufanye nini, haikutaki usifanye kitu fulani. Leo maal asafi shadid, kuna watoto wamemaliza 8, kuna wengine wamemaliza 6, wanakwenda form 1. Wallahi maal asafi shadid, watoto wengi watatolewa madrasa. Wale ambao waliomaliza 8 na wale ambao waliomaliza 6 ambao wanakwenda form 1, wengi watatolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu eti hana uwezo wa kuchanganya elimu ya dunia na ya akhera. Ili asiweze kupata shida, asome vizuri elimu ya dunia, anakwenda kutolewa pale madrasa. Mwalimu we bwana, kuanzia sasa wajua mwanangu ameenda form 1. Sasa wakati anaotoka shule na wakati huo wa kuingia madrasa, wakati huo wa kutoka shule anatakiwa afanye homework. Leo anatakiwa aje madrasa, atashindwa kufanya homework. Kesho akirauka shule atakwenda kula kichapo ama atafukuzwa akamuite mzazi. Mimi nitaeleza vipi masala haya? Leo mtoto inakuwa ni baibai, dini yake ndo anaiachia hapo kwa sababu ya dunia. Wallahi huu ni mtihani sana kwa wazazi. Wapenzi katika imani, maneno haya ukiyataka ya Ibn al-Jauzi, nenda kwenye kitabu kinachoitwa Talbisu Iblis, ukurasa 121 utayapata. Waqala Az-Zahari rahimahullah, amesema Az-Zahari, Mwenyezi Mungu amrahamu, al-ilmu, hii elimu ya kisheria, hii elimu ya dini, Afdalu min al-amali, ni bora zaidi kuliko kufanya ibada. Kwa nini? Liman jahila, ni kwa yule ambaye atakuwa ni mjinga. Labda nikizungumza hivyo watu wanaweza kushangaa, ina maana swala si bora kuliko elimu kwa yule ambaye kwamba hajui elimu ya swala? Naam, kama huna elimu ya swala, hiyo swala uiswalije? Sasa kati ya hiyo swala yako ambayo utaiswali huna ujuzi nayo, huna elimu nayo, na hii elimu ambayo utaisoma ili kufanye wewe ujue kuifanya hiyo ibada, bora ni kupi sasa? Bora ni kusoma elimu ya dini kabla hiyo ya ibada unayoifanya, ili uweze kuijua hiyo ibada ukiifanya unaifanya kwa mazingira yapi. Ndiyo haya maneno anayasema Az-Zahri, al-ilmu, elimu, afdalu min al-amali, ni bora zaidi kuliko ile ibada unayoifanya. Liman jahila, kwa yule ambaye atakuwa hana elimu, ni mjinga. Leo chukua mfano, hauna elimu wewe na kusoma hutaki, shekhe, waingia hapa msikitini, Allahu akbar, haujui ukisimama wasema nini, haujui ukirukuu wasema nini, haujui ukiinuka wasema nini, haujui ukisujudu wasema nini. Hiyo swala unayoiswali hapo na kule kusoma elimu ya swala, bora ni kupi? Ni bora ukasome elimu ili uijue ile swala. Ndiyo maana ya maneno ya huyu mwanachuoni. Lakini kisha akasema wal amalu afdalu min alilmi, na amali itakuwa ni bora zaidi kuliko elimu. Liman alima, kwa yule ambaye atakuwa ni mjuzi. Allahu akbar! Kwa yule sasa itakuwa ana elimu, kwa yule ambaye atakuwa yupo na maarifa, kufanya amali kwake ni bora zaidi kuliko elimu. Unaona iko kinyume sasa. Yule ambaye hana elimu kusoma kwake ni bora zaidi kuliko kufanya amali, na yule ambaye yuko na elimu kufanya amali kwake ni bora zaidi kuliko kusoma. Kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kusoma elimu hii ya dini. Kaangalie kitabu kinachoitwa Adabu Dunya wa Dini, ukurasa 78, haya maneno utayapata. Waqala ahadul hukama, amesema mtu mmoja miongoni mwa watu waliopewa hikma, min akhlaqi ljahili, miongoni mwa tabia chafu na mbovu za mtu ambaye ni mjinga. Situkani mtu jamaa, eh? Mtu ambaye ni mjinga ni yule ambaye hana elimu ya kitu fulani. Kwa hiyo anaitwa mjinga kwa sababu ya kutokuwa elimu ya kile kitu fulani. Kwa hiyo anasema huyu bwana, min akhlaqi ljahili, miongoni mwa tabia chafu na mbovu za mtu ambaye hana elimu, mtu ambaye ni mjinga, alijabatu qabla an yasmaa, ni pale anapojibu kabla hajasikia kilichozungumzwa. Tuelewana vizuri shekhe? Ni pale anapomjibu mtu kabla hajamsikiliza yule mtu anataka kuongea nini. Shekhe wataka kuongea naye, shekhe nishajua wataka kuzungumza nini shekhe, tafadhali shekhe, hata mimi nalielewa hilo, sawa shekhe. Huyu ni mjinga wa mwisho. Wewe unataka kuelimishwa kwa jambo ambalo hulijui, kabla hata hujamsikia anayetaka kukuelimisha, we tayari unakata kabisa lile jawabu lake, au unakata kabisa yale maneno yake, hutaki kuyasikiliza. Huyu ni miongoni mwa watu wenye tabia mbaya. Lakini akasema vile vile, walmuaradhatu kabla an yafahama, na kupinga jambo kabla hajafahamu. Yawezekana akauliza kitu, baada ya kuuliza lile jambo ikawa anaelimishwa, anaeleweshwa. Shekhe bwana, kulingana na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi. Kabla yule bwana hajaanza kumfafanulia, kabla yule bwana hajaanza kumdadavulia zile faida, ye tayari anaanza kusema bwana, hapana, huko unakokwenda siko shekhe, unakokwenda huko siko shekhe, hapana. Yani huyu ni mjinga miongoni mwa wale wajinga. Walhukmu bima la ya'lama, na mtu kwenda kuhukumu kitu ambacho hakijui, kwenda kuhukumu kitu ambacho hakijui jawabu lake na hukumu yake. Maal asafi shadid, nitasema hivyo kwa sababu wakati mmoja kuna bwana alitoa hukumu ya jambo likawa kwangu ni masikitiko makubwa sana.
Aliulizwa swali shekhe, bwana, mfano mbwa ameingia ndani ya msikiti. Kila mmoja anamfahamu mbwa, sio eh? Mbwa ameingia ndani ya msikiti. Sasa yule mbwa anapoingia ndani ya msikiti, je, hukumu ya ule msikiti ni nini? Yule bwana akasema hukumu ya msikiti ule ni kuvunjwa. Subhanallah. Haya, pana elimu hapa. Hukumu ya ule msikiti eti ni kuvunjwa. Kwa sababu gani? Kaingia mbwa ndani ya msikiti ule. Ni hadithi gani, aya gani inayosema mbwa akiingia ndani ya msikiti, msikiti huo sharti uvunjwe? Hakuna. Kwanza watakiwa uelewe, yule mbwa ikiwa mathalan ameingia ndani ya msikiti, bado msikiti haujanajisika. Kwa sababu gani? Yule mbwa ameingia ni mkavu, hajaacha najisi sehemu. Mbwa yule akitoka habari yake imekwisha. Lakini lau mathalan yule mbwa ameingia msikitini kisha akaramba ukuta wa msikiti, ule msikiti sehemu iliyorambwa na mbwa pale ndo itafata hukumu, na hukumu yake tunatakiwa tuoshe mara 7, lakini josho moja utumie mchanga katika kusugua sehemu iliyorambwa na mbwa yule. Sasa leo unakwenda kumwambia shekhe, hiyo bwana hukumu yake ni msikiti uvunjwe, ujengwe msikiti mwingine, watu ndio waswali. Huu ni ujinga wa mwisho, na ndio maana tunasema watu wasome, na watu kusoma hawataki, kwa sababu ukisoma dini yaonekana wewe utakuwa fukara na utakuwa masikini. Nenda kwenye kitabu Biharul Anwar utakwenda kuyapata maneno haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kullu fasadin yaqa'u min al-insan, kila uchafu ambao anaoufanya huyu mwanadamu, famaradduhu ila dhulmi wal jahli, marejeo yake, chanzo chake ni mtu kutokuwa na ilmu, ni mtu kwenda kudhulumu. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wahamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kushusha amana fulani kwa majabali na milima, fa abaina an yahmilnaha, vikakataa kwenda kubeba amana kama ile kwa kuhofia hawatoitekeleza kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amana ile akenda kuibeba mwanadamu, ndio hapa hamalaha al-insan, akenda kuibeba huyu mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Sifa ambayo ni ipi? Innahu kana dhaluman jahula, hakika ya mwanadamu ambaye mwenye sifa ya kudhulumu tena ni mjinga. Na ni kweli, leo mimi na wewe tumeibeba amana ya Uislamu, lakini amana hii ya Uislamu ambayo tumekwenda kuibeba leo imekuwa ni chanzo sisi kwenda kumkosea Allah jalla fi'ula. Leo hatutekelezi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hatukataziki na makatazo ya Allah jalla fi'ula. Wazinifu ni sisi Waislamu, walaji riba ni sisi Waislamu, wezi ni sisi Waislamu, wasengenyaji ni sisi Waislamu, wanywaji pombe ni sisi Waislamu. Wallahi, ukitaka kuyajua kwamba wanywaji pombe ni Waislamu, wanaotumia vilevi ni Waislamu, unapoingia mwezi wa Ramadhani wale watu wenye mabaa hupata hasara. Kwa sababu gani? Waislamu hawaonekani mabaa. Sasa ni watu gani wanaokunywa pombe kwa wingi? Ni Waislamu, Sheikh. Leo hii amana tulokwenda kuibeba kwa ujinga na dhulma tuliyokuwa nayo imekwenda kuwa ni sababu na chanzo leo tutakwenda kuingia jikoni. Allah atuepushe na moto wa Jahannam.
Kaangalie Suratul Ahzab aya nambari 72. Waljahlu huwa sababu dhulm, na ujinga ndiyo sababu ya dhulma. Kama anna aljahla huwa sababu alhawa, kama ilivyo ujinga ndiyo sababu ya mtu kufanya mambo kupitia matamanio ya nafsi yake. Hiyo ndo hali halisi jinsi ilivyo. Leo mtu hawezi kumdhulumu mwenzake haki yake isipokuwa ni kwa sababu ya ujinga aliyokuwa nao. Lau kama ana elimu ya lile analotaka kulifanya, wallahi hawezi kulifanya, lakini kwa sababu ana ujinga aliyokuwa nao, ujinga ule ukamsababishia yeye kwenda kumdhulumu mwenzake ambaye ni mwanadamu mwenzake. Lau arafa al-insanu rabbah, lau mwanadamu engemjua Mola wake mlezi, lama rakiba hawa nafsihi, wala asingefanya mambo ya matamanio ya nafsi yake, mukhalifan shar'a rabbi, mambo ambayo yanakwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau mwanadamu engekuwa na elimu ya kumjua Mola wake anataka nini na hataki nini, leo mwanadamu asingekwenda fanya mambo ya kukhalifu hii sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walau arafa miqdara nafsihi, na lau engejua thamani ya nafsi yake huyu mwanadamu, lama waqaa fi dhulmi, wala asingeingia kwenye dhulma. Lau engejua thamani ya nafsi yake aliyokuwa nayo mwanadamu, wallahi asingemdhulumu mtu yoyote katika huu ulimwengu. Fakullu hawa wa dhulmin, kila matamanio na hii dhulma, famaradduhu ila aljahli, vyote vinarudi kwenye ujinga. Ni mwanadamu kukosa elimu, ni mwanadamu kukosa maarifa ya dini. Walidha, na kwa ajili hiyo, hadhara rusul, wametahadharisha mitume wa Allah, aqwamahum min aljahli billah, wamewatahadharisha umma zao kupitia mambo ya kutokuwa na elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wasafa Lutun alayhi salam qaumahu biljahl, na amewasifu Lut sifa ambayo iliyokuwa mbaya umma wake kwa kupitia ujinga huu ambao waliokuwa wakiufanya watu wa Lut. Kwa nini? Liannahum rafadhu da'watahu, kwa sababu waliikataa da'wa ya Lut, wa asarru ala shirki, na wakaendelea kumshirikisha Allah, warakibu lfawahisha, wakaamua kwenda kuufanya uchafu na mabaya ya kumuudhi Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa Lutan idh qala liqaumi, Lut alisema kuwaambia watu wake, ataatuna alfahishata, umma wangu mnafanya mabaya na mnafanya uchafu, wa antum tubsirun, na nyinyi mnajua kwamba huu ni uchafu mnaofanya. A innakum lataatuna rijala shahwa min duni nisa, jamani mnaamua kuwaingilia wanaume mnawaacha wanawake. Na hii ndiyo hali iliyokuwa kwa umma wa Lut, na leo ummati Muhammad hali hii ipo. Baada ya kuwauliza maswali haya aliwaambia nini? Bal antum qaumun tajhalun, bali nyinyi ni watu ambao ni wajinga na sheria ya Allah. Unaona, leo mtu anapokuwa ni mjinga, hana ilmu ya dini, mambo mengi maovu atakwenda kuyafanya. Kaangalie Suratu Namli aya nambari 54 mpaka 55. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-abdu hina yajhalu wa ya'si, mwanadamu pindi anapofanya ujinga na kumuasi Allah jalla fi ula, fa alayhi an yubadira biizalati athara jahlihi wa ma'siyatihi bitaubati wa ta'a, ni juu yake akimbilie kusafisha ujinga aliyoufanya na athari ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, atubie kwa Allah, arudi kwa Allah, amuombe msamaha mja kama huyo. Qala Sufyanu Thauri rahimahullah, Sufyanu Thauri amesema, Mwenyezi Mungu amraham, i'lam, jua, anna alilma in lam yanfa'aka dharrak, hii elimu isipokufaa itakudhuru. Allahu akbar. Angalia mtihani Sheikh, elimu ya dini hii ambayo umeisoma isipokuwa na faida na wewe, isipokupa muongozo mzuri, basi hii elimu ya dini chanzo na sababu yake kwa kuto kukuongoza katika mazuri, itakuongoza katika mambo mabaya. Na wallahi leo tumeyaona. Ukimwona mtu amesoma dini Sheikh, Na ukimwangalia mashaallah, wajua huyu mtu ni msomi, lakini kwa sababu haifanyii elimu yake kazi kwa kile alichokwenda kukisoma, matokeo yake yamekuwa sasa elimu yake inamdhuru mwenyewe. Kwa sababu gani? Elimu ile inamuongoza kwenda kuyafanya mabaya. Na wallah, ukichunguza haya masala, wengi, kuna wengi wengi ambao ni mashekhe wanamuasi Allah. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Ni kwa sababu elimu yake haimuongozi mambo mazuri. Leo mtu anazini, analiona jambo dogo, kwa elimu aliyokuwa nayo anasema nitatubia inshallah, na mtu anazini. Leo mtu anakula riba, kwa elimu aliyokuwa nayo haimkatazi kula riba, anasema inshallah nitatubia. Yani anayafanya maovu machafu. Ndio haya maneno anayosema Sufyanu Thauri, i'lam, jua, anna alilma, hakika hii elimu ya kisheria, in lam yanfa'aka dharraka, ikiwa haitokuwa na faida na wewe, wallahi itakudhuru. Na haya ni mambo tuyashuhudia. Nenda kwenye kitabu Diwan utayapata maneno haya. Wakala Umar radhiyallahu anhu, namaliza na maneno ya Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema idha raaitumul alima muhibban lidunya, Allahu akbar, unapomuona mtu msomi wa dini ametokea kuipenda sana dunia, fatahimuhu ala dinikum, huyo mtuhumuni ya kwamba anayafanya mambo mengi ya kinyume na dini. Ukimwona mtu anaipenda sana dunia, Sheikh, kwenye kamari yumo. Maana leo cha ajabu kuna mpaka watu wamesoma dini na wanabeti. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Na mtu ukimuuliza mbona unabeti shekhe, hujui kubeti ni haramu, ni kamari. Shekhe, takula wapi shekhe? Kazi zenyewe hazionekani, hakuna kazi shekhe. Sasa ni bora ni beti tu angalau. Sasa wewe unawalisha watoto wako pesa zile unazozipata chanzo chake ni kamari, unakwenda kununua chakula, unawaletea wanao, wanakula chakula ambacho asili yake ni maasi, kumwasi Allah jalla fi ula. Kisha alafu unatarajia hawa watoto waje wawe watoto wema, wakati chakula cha kuwapa afya na kukua ni chakula cha haramu. Kweli yaingia akilini kweli? Na mtu shekhe amekaa, si kesho ni Jumamosi inshallah kwa uwezo wake Allah, Ikiingia tu Jumamosi utawaona watu shekhe Waislamu, yusamma Aliyun wa yusamma Muhammadun wa yusamma kadha wa kadha. Mtu amekaa na simu yake, ukimwangalia vipi anabeti shekhe. Ukimwambia shekhe innamal khamru wal, mpaka mwisho anakuambia shekhe bana, hizo haya twazijua, peleka msikitini, lakini hapa tuko kazini shekhe. Mtu anabeti shekhe. Wallahi mtihani mkubwa shekhe, mtihani mkubwa. Sasa anasema huyu bwana, idha raaitumul alima, unapomuona mtu ambaye amesoma dini, muhibban lidunya, anaipenda hii dunia, fatahimuhu ala dinikum, huyo mnatakiwa mumtuhumu anayafanya mengi yasiyokuwa ya dini. Kwa sababu gani? Anasema fa inna kulla muhibbin yakhudhu fima ahabba, hakika kila anayependa kitu huzama kwenye kile kitu anachokipenda. Ni kweli si kweli shekhe? Hakika mwenye kupenda kitu fulani huzama katika kitu anachokipenda. Kama yeye kaamua kuipenda dunia, lazima vile vitu ambavyo ni vya dunia chanzo chake vinasababishwa na huyu sheitani, ndiyo atakwenda kuvipenda. Leo mimi natoa mfano tu mdogo, maana unapotoa mapenzi toa mfano wa mwanamke, mtu ndo atakuelewa. Unapompenda yule mwanamke, mwanamke yule wallahi, kama unampenda kweli kutoka ndani ya mvungu wa moyo wako, atakusababishia kwenda kuyafanya mambo hata ya haramu, ili mradi ni utunze na ulinde penzi lako kwake. Wewe unamwambia bwana, sikiliza bwana, hili jambo mimi naona halifai bwana. Basi hii inamaanisha kwamba wewe hunipendi. Kama ungekuwa kweli wanipenda, ungekuwa tayari kulifanya, usingejali jambo lolote, usingemfata yoyote. Na hii ndio leo inapelekea mpaka baadhi ya wazazi wanateseka ndani ya majumba yao. Kivipi?
Leo mtoto wa kiume ameoa mke, mke yule amemleta, anaishi naye kwao, lakini lile analolitaka mke wake ndilo alifanye, lile ambalo halitaki asilifanye. Mfano, wewe uko na wazazi wako wawili na wanakutegemea, kuna wakati lazima waje kwako uwasaidie, lakini mke wako kwa sababu hawataki na hawapendi wale wazazi, utakapokuja mathalani kuombwa msaada na baba au na mama, mwanangu, nimekuja leo kidogo mambo ya kunikalia sawa, naomba angalau nisaidie, angalau na wale ndugu zako tupate chochote. Sasa kitu kinachofanyika ni kipi hapa? Mwanamume jinsi anavyomuogopa yule mke wake, hawezi kutoa ule msaada mpaka amshauri mkewe. Subiri mzee kidogo, naingia ndani kidogo, naja sasa hivi shekhe. Baba yake mzazi shekhe anaingia pale, sasa mke wangu, si umemsikia mzee asemaje? Nimemsikiaje? Asema nyumbani mambo sio mazuri. Stop hapo hapo. Nikuulize swali, ndugu zako hakuna? Hawapo, hawana kazi, hawana kazi. Kwa nini asiende kwa wale ndugu zake kule? Au kwa nini asiende kwa wale ndugu zako kule, akaenda kuomba msaada mpaka amekuja kwako wewe? Alafu mume ambavyo alivyokuwa bwege sana, hilo nalo neno. Angalia shekhe, mume bwege shekhe, hilo nalo neno. Maana ukiangalia kuna fulani mashallah afanya kazi fulani, fulani afanya kazi, kwa nini amekuja kwangu tena? Mimi ukiangalia katika wote hawa, mi pato langu liko la chini sana, wale wenzangu wako juu kidogo. Baba ameichunuku pepo kwako, amekufuata wewe kwa mapenzi yote. Yawezekana wale wana mapesa mengi, lakini ikawa baba anahitaji wewe ile radhi iweze kuolea kwako, angalau ukifa mambo yawe mazuri kwako. Leo amekufuata anakwambia mwanangu, wewe unamsikiliza mkeo shefe, aliyekwambia ni hadithi gani na aya gani ili kuwasaidia wazazi wako wewe, sharti umsikilize mke, mke atoe ruhusa. Mume yule anatoka shefe, anamtengenezea uongo baba yake shefe. Ah, mzee samahani, nilikuacha hapa kidogo, wajua alikuwa nimeingia ndani hapo, kuna vijiakiba akiba vyangu pale alikuwa anajaribu kuangalia, lakini mke wangu alivitumia vile vijiakiba, sasa nimeangalia hakuna chochote. Babangu nisamee, inshallah siku nyingine nitakusaidia. Baba anaondoka akiwa amekosa amani na furaha. Umezuia pesa ndani ya nyumba kwa sababu ya mshenzi ambaye ni mkeo. Mimi nitamuita mshenzi kwa sababu gani? Hataki upate pepo ya Allah. Na baadhi ya wanaume tunafanywa hivi na wake zetu shekhe, hatuwasaidii wazazi mpaka wake zetu wakohoe waseme inshallah mpe. Akisema 10 zitakwenda 10, akisema 20 20. Lakini ikiwa mke amesema no, hiyo imekuwa no. Allah atuongoze inshallah. Ndio maana hapa anasema unapomuona mtu ambaye amesoma dini, tuelewana vizuri eh? Anaipenda dunia hii, basi huyo mnatakiwa mumtuhumu kwamba anafanya mambo mabaya na mambo machafu. Kwa sababu gani? Kila mwenye kupenda jambo fulani lazima atazama ndani ya hilo jambo analolipenda. Nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin, kitabu nambari 1, ukurasa 61. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi yale ambayo niliyozungumza, kwani kufaulu kwetu hapa duniani na kesho akhera ni kuyafanyia kazi maneno ya Allah na maneno ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.